ACT Wazalendo, Tanzania wamekuja kwa vishindo, ndo wenyewe nchi yetu wenyewe.
ACT Wazalendo 2025, 2025, tuko tayari kwenda na Omo. Kwa nini tuseme Omo? Kwa sababu Omo ni kiongozi pekee ambaye ana dhamira njema akiambatana na viongozi wake wa nchi hii. CCM ama Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho kwa sasa kimeyavunja au kimevunja ndoto za vijana. Brand promise ya chama inasema kwamba Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, na hiyo ndiyo kauli mbiu ya chama. CCM wameamua kutugawa. Katibu wa vijana aliyepita alisema kwamba CCM hawajawahi kuwa na dhamira njema na nchi hii. Tujiulize, ikiwa wana nia njema na sisi, ikiwa wana nia njema na sisi, kwa nini leo watuambie kama unataka ajira, mtu ambaye umesoma kuanzia darasa la kwanza kwa pesa, kwa shilingi au kwa umaskini wa kuuza ubuyu na badia mpaka ukafika ulipofikia, leo anakuambia kwamba kama unataka ajira lazima ukachukue kadi ya nini? CCM. Brand promise ya chama inasema Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. ACT Wazalendo itakapoingia madarakani, tujue kwamba ni manufaa yetu sisi Wazanzibari kwa ujumla, iwe CCM, iwe Chadema, iwe CUF au iwe na chama chingine. Nachokuombeni vijana wa kumalizia kwamba lazima tufute kumbukumbu. Vijana lazima tuwe na kumbukumbu, tujue ama tukumbuke 2020 walichotufanyia Wazanzibari. Tukumbuke ndugu zetu walifanyiwa nini. Ndugu zetu walizalilishwa, ndugu zetu waliuliwa, lazima tukumbuke. Sasa hivi kuna kiongozi wangu mmoja wa kumalizia vijana anaambia, kuna kiongozi mmoja wa jimbo hili apita kwa kutudanganya TV. Vijana, lengo letu si TV. Sisi si washamba wa TV. Turizike na kidogo ambacho tutapatiwa na viongozi wetu. Wasitudanganye kwamba sisi haukupeni TV, tutakupeni TV. Sio lengo. Ukishapewa TV leo utaangalia mara moja, ukiondoka utakwenda kula TV wewe. ACT Wazalendo, naomba tuwe tayari kwa kauli yoyote ambayo kiongozi wetu.